Yes, okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha katika kile kipindi chako maalum. Kipindi chako maalum siku ya leo tunaenda kuangalia kule nchini Tanzania. Nchini Tanzania tumeweza kuona Tanzania kufuta marufuku kwa wasichana wa shule wanaopata mimba. Hii taarifa tumeweza kuipata saa 3 za nyuma zilizopita. Tanzania kufuta marufuku kwa wasichana wa shule wanaopata mimba. Okay, nasema kwamba serikali ya Tanzania imetangaza rasmi kuwaruhusu wanafunzi waliokatiza masomo yao kwa sababu ya kupata ujauzito wakiwa shuleni kurejea masomoni kupitia mfumo rasmi. Uamuzi huo umetangazwa leo na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako alipozungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma kuhusu mafanikio ya wizara hiyo katika miaka 60 ya uhuru wa taifa hilo. Mbali na wanafunzi waliopata mimba, wanafunzi wengine waliokatiza masomo yao kwa sababu mbalimbali nao wataruhusiwa kurejea katika mfumo huo rasmi. Takwimu za elimu zinaonyesha kwamba wanafunzi wanaacha shule kutokana na sababu mbalimbali ikiwa ni pamoja na utoro, ujauzito, vifo pamoja na nidhamu. Lakini sababu kubwa katika takwimu za utoro shuleni, ambapo kwenye shule za msingi ni milioni 1.8, ambapo wanafunzi watoro ni asilimia 93, mimba ni asilimia ndogo tu, takriban asilimia 5 ya wanafunzi wanaoacha shule, alisema Waziri Ndalichako. Hivyo Wizara ya Elimu Tanzania, wanafunzi wa msingi na sekondari watakaokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utoro, mimba na changamoto mbalimbali za kifamilia watapewa fursa kurejea shuleni katika mfumo rasmi. Kwa mujibu wa Waziri Ndalichako, wanafunzi watakaotaka kurejea shule wataruhusiwa kufanya hivyo ndani ya miaka 2 baada ya kuwa nje ya mfumo rasmi kwa utoro ama kukatiza masomo. Yule ambaye matatizo yaliyomsababishia atoke shuleni yatakuwa yamekwisha na anataka kurudi shuleni, serikali itampa nafasi na itakuwa ndani ya miaka 2 tangu walipoacha shule, alisema Waziri. Mwezi Juni mwaka huu, akizungumza na wakuu wa vyuo vya maendeleo ya wananchi nchini humo, katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Leonard Akwilapo aligusa kurejea masomo kwa wanafunzi hao kupitia vyuo vya maendeleo ya wananchi. Akawataka wakuu hao wa vyuo kuhakikisha kuwa wanafunzi wa kike walioshindwa kuendelea na masomo yao kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba wanarudi na kuendelea na masomo. Pamoja na hatua hii ya wakati huo kupongezwa, lakini bado haikuwafurahisha zaidi wanaharakati wa elimu waliotaka wanafunzi hao kurejea kwenye mfumo rasmi. Tamko jipya la sasa la serikali ya Tanzania kuruhusu wanafunzi waliopata mimba na changamoto zingine kurejea masomoni linahitimisha marufuku iliyodumu kwa zaidi ya miaka 4 iliyowekwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo hayati John Pombe Magufuli. Juni mwaka 2017, hayati John Pombe Magufuli alipiga marufuku wanafunzi wanaopata mimba mashuleni kuendelea na masomo ya shule ya msingi na sekondari, akisema ndani ya utawala wake hakuna mwanafunzi atakayepata mimba na kuruhusiwa kurudi shuleni. Akazikataza taasisi zinazotetea utaratibu wa wanafunzi waliopata mimba kurudi shuleni kufungua shule zao za wazazi, lakini kulilazimisha serikali kufanya hivyo. Kauli ya Magufuli ikazua mjadala na upinzani kutoka kwa wanaharakati wa haki za binadamu nchi na nje ya nchi hiyo, wakiona hatua hiyo ni kumnyima haki ya kupata elimu mtoto wa kike.
Shirika la Human Rights Watch limesema mwezi uliopita kwamba marufuku hiyo ya serikali ya Tanzania kwa wanafunzi waliopata mimba imewanyima maelfu ya wasichana haki ya kupata elimu. Shirika hilo lilisema liliwahoji wasichana na wanawake 30 wenye kati ya umri wa miaka 16 na 24 kujua walivyoathirika. Wote walikuwa wamefukuzwa shuleni au kukoma kwenda shule za msingi au sekondari kati ya mwaka 2013 na 2021 kwa ajili ya ujauzito. Tanzania ina rekodi isiyofurahisha ya wasichana wadogo kupata mimba za utotoni na tatizo lililowakumba asilimia 22 ya mabinti wenye umri kati ya miaka 20 mpaka 24 walipata watoto kabla ya kufikisha umri wa miaka 18. Kwa mujibu wa shirika linaloshughulikia haki za wanawake la Center of Reproduction Rights, kati ya mwaka 2003 hadi mwaka 2011 zaidi ya mabinti milioni 5,500 walilazimika kuacha shule huku wengine wakifukuzwa kwa sababu ya kupata mimba mashuleni. Kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi kupata ujauzito kulimsukuma rais wakati huo marehemu Magufuli kutaka wanafunzi hao kutoendelea na masomo. Hivyo hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania. Tanzania imesema Tanzania kufufuta marufuku kwa wasichana wa shule wanaopata mimba. Hivyo serikali ya Tanzania imetangaza rasmi kuwaruhusu wanafunzi waliokatiza masomo yao kwa sababu ya kupata ujauzito wakiwa shuleni kurejea masomoni kupitia mfumo rasmi. Na katika michezo na burudani, wachezaji wasiochanjwa kutolipwa mishahara. Klabu ya soka ya Hertha Berlin inayoshughulika na ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga imesema haitowalipa mishahara wachezaji ambao hawajachanjwa dhidi ya virusi vya korona kipindi wakiwa karantini. Na klabu ya Bayern warambishwa mchanga na Augsburg. Bayern Munich warambishwa mchanga na Augsburg huku Donin Mana wa Borussia Dortmund akifunga bao lake la kwanza katika Bundesliga. Raia wa Nigeria Taiwo Awoniyi akachaguliwa mchezaji bora wa mechi za mzunguko wa 12. Kocha mpya wa Manchester United Michael Carrick anakabiliwa na mtihani wa kuanza dhidi ya Villarreal katika ligi ya mabingwa ya Champions League. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea kipindi kile cha magazeti. Naenda kukusomea magazeti yote ya hapa nchini Tanzania, kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote asubuhi na mapema kabisa mubashara, unapata magazeti yako hapa hapa. Cha kufanya, bonyeza kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza kitufe kuwa wa kwanza kupata hizi habari za nje na ndani mwa Tanzania. Kila baada ya masaa mawili kazi yetu ni kukujuza kile kinachotokea katika pande zote za dunia. Na watakieni jioni njema na tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.